Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii kutokea Nigeria Davido aliweza kumwalika msanii Diamond Platnumz katika matamasha ambayo yeye binafsi kama msanii huwa anayaandaa kwa ajili tu ya kuwaburudisha mashabiki, lakini pia matamasha ambayo Davido amekuwa akiandaa ni matamasha ya kimataifa zaidi. Tumeweza kuona ameenda nchi tofauti tofauti, au ukiangalia New York, ukiangalia London, ukiangalia Dubai. Sasa kuna show ambayo Davido aliiandaa pale Dubai, akaweza kumwalika msanii Diamond Platnumz ili mradi tu aje kufanya show. Na huko ukiangalia msanii Diamond kwa sasa hivi ni msanii ambaye anatamba kimataifa zaidi. Davido akaona kuna kitu cha tofauti ambacho anaweza kukifanya endapo msanii Diamond Platnumz akahudhuria katika hayo matamasha ambayo yeye binafsi amekuwa akiyafanya. Sasa moja kati ya video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia imezua gumzo kubwa sana ni baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuperform katika hiyo show ya huko Dubai na kuonesha confidence ya hali ya juu sana na kuonesha ni kwa namna gani basi anaweza akavaa mavazi ya tofauti, sio tu mlivyomzoea Diamond anaweza akavaa jeje, Diamond anaweza akavaa suruali ndefu, lakini kwa awamu hii Diamond amepanda jukwaani na bukta. Lakini pia ukiangalia hiyo pensi ambayo alikuwa ameivaa ni pensi ya rangi nyeusi, na kama ambavyo unaiona hapo hiyo video, hiyo ni video ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya show pale Dubai, na ukiangalia amefanya show ya kitajiri sana. Ukiangalia mkononi mwake basi ana kinywaji anaendelea kutumia huku anaendelea kuperform. Ni show ya kitajiri tunaweza kusema hivyo. Sasa bwana wa Bongo kama ambavyo tunawafahamu wameweza kumvaa msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuona aka mbona kama vile hii pensi haijamkaa, mbona kama vile Diamond Platnumz hana miguu ya kuvalia pensi, ni kwa nini lakini akavaa pensi? Ngoja tupitie comment kadhaa ili mradi tu uweze kuelewa ni kitu gani ambacho ninakizungumza. Ila wabongo hawajamwacha salama msanii Diamond Platnumz baada tu ya hii video kupostiwa katika website ya akaunti ya record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia huyu shabiki wa kwanza ametoa povu lake na kumwambia kwamba miguu kama tambi za Mo. Mwingine akasema usivae pensi tena kaka ugenini. Mwingine akamwambia vimiguu kama spoke za baiskeli. Mwingine akamwambia mna uhakika hiyo miguu au fimbo za portable. Mwingine akamwambia mi sioni miguu, kuna mtu anaweza nitagi niione. Yani ni kama vile haelewi hivi. Huyu ametaka tu kumtetea Diamond kwamba hiyo miguu ya Diamond haioni, kitu ambacho amekiona hapo ni show ambayo Diamond ameweza kuifanya. Kuna mashabiki wengine wanasupport sana kila kitu ambacho msanii wake anafanya, hata kama ni kibaya au ni kizuri, basi yeye anaendelea tu kumsupport kwa sababu tu ya ile love, ule upendo ambao tayari ameshaweka kwa huyo msanii. Lakini kuna mashabiki wengine bana, ukikosea ni lazima tu watakuzodoa na wewe utashika adabu na siku nyingine huwezi kurudia hicho kitu. Ukiangalia hili swala au hili jambo, msanii Diamond hajawahi kabisa kuperform katika stage akiwa amevaa pensi, ni kwa mara ya kwanza. Labda huenda alitamani sana kuonesha kitu cha tofauti kwa mashabiki zake, lakini namna ambavyo kimepokelewa imekuwa ni jambo la tofauti zaidi. Ngoja tumalizie hizi comment kadhaa. Huyu mwenye hii comment ambayo inafuatia, yeye amemsifia Diamond, amesema kila comment naona miguu miguu, kwani inaliwa kusema kwamba itakuwa haina radha. Huyu amemtetea msanii Diamond kwamba miguu kwani inaliwa jamani. Ukiangalia Diamond yeye pale anatafuta pesa tu. Lakini huyu shabiki mwingine akasema Chibu live live you kill man, akaweka emoji za fire, na huyu naye ameweza kumsifia msanii Diamond Platnumz. Lakini huyu shabiki mwingine akasema tumiguu kama zile penseli za miraba. Unaweza kuona huyu basi ameamua kumsema vibaya. Mwingine akasema mwambie bosi wako avae suruali bana na miguu yake kama mianzi. Mwingine akasema naona kaamua atuaibishe na hiyo miguu yake kama chelewa. Unaweza kuona mashabiki wa Bongo hawajataka kumwacha salama Diamond, wameonyesha ni kwa namna gani hawajapendezwa na hichi kitendo. Kwa nini Diamond avae bukta, yani kipensi kama hivyo wakati wa show? Lakini kuna baadhi pia ya mashabiki ambao wametoa povu lao kupitia basi kile kinywaji ambacho Diamond ameweza kukishika mkononi mwake katika kile kikapu fulani hivi ambapo alikuwa anaendelea kutumia huku anaendelea kuperform. Wengine walikuwa wanakosoa kwa namna hiyo hapo kwamba ni kwa nini amepanda katika stage akiwa na kinywaji kama hivyo, ajui pale ni kazini au amejiona tayari ni superstar, ameamua kuperform kitajiri kama vile. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri pensi au hiyo bukta ya msanii Diamond Platnumz ina tatizo lolote, au wenye tatizo ni hawa mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.